Ni wakubwa, unakuta mmoja na kilo 800 mpaka 1000.
Wanateseka.
Wanateseka sana.
Umewaletea maji.
Mvua zikichelewa kunyesha unakuta asilimia kubwa viboko wanakufa sana na nyati wanakufa sana, na hauna msaada wa kuweza kuwasaidia. Hapana, sababu maji yanaletwa hifadhi ni tembo, kwa maana tembo tunajua kwamba anakunywa zaidi ya lita 250 kwa siku. Kwa hiyo ikiletwa kama boza mawili au matatu, tembo wote wanamaliza.
So tembo hiyo ni hippo.
Yeah, hippopotamus.
Hippo.
Pale wanaogelea tope
Hilo tope si ni nzito sana, ukienda unaweza ukatoboa.
sana, yani kama wanyama nyati wanatoka umbali mrefu wanakuja, wakifika pale wakitumbukia tu anafia huko huko, sababu miguu inakosa nguvu, afu akitumbukia huko kunyanyuka sasa kutoa ule mguu. Kwa hiyo wengi wanakufa sana wakishaingia huko. Unajua huku inaweza ikanyesha mvua lakini isifike maeneo baadhi ya ndani ya hifadhi. Kwa hiyo kama mvua imepiga getini sana, lakini huku inaonekana hamna kitu kabisa. Na hakuna mnyama ambaye anakuwa aggressive sana kama huyu hapa. Ukimkuta yupo nje ya bwawa, huwezi hata kusimamisha gari hapa, anaweza kukukimbilia. Mamba mwingine yule pale kwenye kisiki cha mti huyo.
Mimba.
Amedaka ndege. Ah, yule ndege kaponea. Alikuwa anaulia. Yule pale kwenye kisiki kile.
Mamba yupo kwenye kisiki.
Huyo alikuwa anawinda yule pale.
Crocodile crocodile. Crocodile yule.
Nani? Kiboko. Kiboko katili sana sana. Nani ana hata gari anaweza kali.
Huyo mnyama ni mbaya eh?
Kiboko.
Eh.
Ah, katili sana sana.
Akifika huko anaweza katupiga hata sisi.
No, yani akiwa ndani ya maji hana nguvu. Lakini akiwa nje, yani hata kusimama hapa na gari, huwezi kusimama hapa yupo hapo. Hauwezi. Ni katili sana. Ah, no, hawezi mbona kunini? Hawezi kutuzuru, yuko majini hata hapa tunaweza tukashuka, tukapiga picha fresh. Shida ni akiwa nchi kavu. Ni sawa na mamba. Mamba ana nguvu sana akiwa majini, lakini nchi kavu hana nguvu. Yaani hata kama yuko hapo ukashuka hapo ukapiga picha hana shida.
Kwa hiyo kwenye maji anaenda tu kutembea, ila siku zote anaishi nchi kavu huyo kiboko.
Nani? Kiboko anaishi majini. Ila ni mnyama ambaye anakula majani. Na anaishi majini kutokana na ngozi yake. Katikati ndo jike. Ana maziwa kabisa pale mbele kwenye miguu miwili ya mbele. Huyo ndo jike, wa mbele dume na wa nyuma dume.
Hawa ndio tembo katika hifadhi hii ya Mikumi hapa Morogoro.
Tutageuzia pale mbele. Wanavyo nini treatiwa hivi. Lakini huwezi kumchukua akiwa mkubwa alafu akaadapt mazingira akiwa vile mkubwa hapana. Wala anachukuliwa, yani amezaliwa leo kama vitoto vya panya vidogo vidogo vinabebwa. Vinapelekwa mle kwenye.
Wale wakati kabisa.
Kung'ata wanang'ata, lakini sasa ndio ile bahati mbaya. Lakini sio kwamba amekuvamia, hapana. Na sio kwamba eti wale wanatolewa meno, hapana.
Kama uwezekano kuishi binadamu na wanyama
Upo, lakini the way
Hii ni safari ya pekee kabisa tukiwa katika mbuga za wanyama za Mikumi. Hawa ni wahusika wa tukio hili wakiwa wametulia kabisa baada ya kukamilisha safari yao ya utalii. Hapa ni Mikumi, hapa ni Mikumi. Hawa ni wasimamizi wa maduka ya lesoni. Naam, ni tour ya pekee inayosimamiwa na kiwanda cha Ufunuo. Jamani, Mungu awabariki sana. Mbarikiwe. Safari imekuwa nzuri sana. Hii safari imekuwa nzuri sana hii eh?
Amen. Amina. Hakika.
Safari imekuwa nzuri. Na mtazamaji, hivi ndivyo tunavyohitimisha safari hii ya utalii katika mbuga hii ya wanyama ya Mikumi hii. Kwa hiyo watu wamefurahi sana, wamefurahi sana. Si rahisi kujitokeza hii, lakini Bwana atukuzwe kwa kuiwezesha. Naam.
Miwili na miezi 5.
Jamani, tunaondoka.
Miriam.
Yaani
Usiondoke yule dada tunaishi naye kidogo.
Tunaondoka. Dada yule kule mbele.
Tunaenda kumuona huyo dada.
Huwa ni ninapokuwa nikitafakari huwa na watafakari kwa kina. Kuna mtu mmoja anaitwa Fanny Crosby. Fanny Crosby huyo alikuwa ni mwimbaji ambaye ametunga nyimbo takriban 5500 mpaka 9000 nyimbo za vitabuni. Na Fanny alizaliwa mwaka 1820 na babake aliyeitwa John Crosby na mamake aliyeitwa Mercy Crosby, ambaye huyu alikuwa ni mke wa pili kwa John Crosby baada ya mke wake wa kwanza kufariki. Fanny alipozaliwa mama yake alifariki, babake anaelewa na babake, lakini alipofikisha mwezi mmoja na nusu Fanny alipata upofu ambao sio wa kuzaliwa, ila ni kwa sababu ya makosa ya kidaktari yaliyojitokeza katika kumpatia dawa alipokuwa akitibiwa macho. Madaktari walichanganya dawa na katika kuchanganya dawa wakajikuta wanamsababishia upofu akiwa na mwezi mmoja na nusu, wiki 6. Lakini Fanny akiwa anafikisha miezi 6 babake na mwenyewe akafariki. Kwa hiyo Fanny akabaki analelewa na mamake, wanasema mama wa kujitoa, mama kama labda umefariki umwachie dada yako mtoto ndio anamlea. Mama wa hiari kwa maana nyingine wanaita wenzetu mama wa hiari, pamoja na bibi yake kizaa mamake wakawa wanamlea. Kwa hali ya kawaida na kwa hali ya ingekuwa katika tamaduni zetu za Kiafrika huenda angeweza kutafutwa mbaya sababu ya, lakini huyu mtoto anakosa gani mbele za Mwenyezi Mungu? Kama yale ambayo pengine Ayubu alijaribu kuyatafakari kwamba amefanya kitu gani cha ajabu kwa Mungu mpaka afikia hatua ya namna hiyo. Kumbuka sasa hana wazazi wote wawili na ni mpofu, na upofu ambao tena sio kuzaliwa, umesababishiwa na binadamu mwenzake. Ila Mungu alivyo ajabu, Fanny baada alilelewa na akapata malezi, aenda chuo na akasoma akamaliza degree yake. Na alipomaliza degree yake, Fanny katika maisha ya chuo akajikuta anakuwa kama na kipaji na talanta ya kutunga nyimbo, na ndipo alipoanza kuimba nyimbo. Na huwezi amini, baada ya kuwa amemaliza chuo na talanta yake ya nyimbo, akaelekezea kwenye kutunga nyimbo, na baadaye ndipo alipopata mwezi wakaoana kufunga ndoa. Kutokea hapo Fanny akaacha fani yake ambayo alikuwa amesomea walimu, akajikita katika muziki wa Kikristo. Na katika kitabu cha Kristo ametunga nyimbo nyingi, Yesu Mwokozi kwa hakika, lakini pia kuna Usinipite Mwokozi, Mbinguni Pake Yesu. Ni nyimbo nyingi. Ukifuatilia kitabu cha nyimbo za Kristo tunazoimba, nyingi zimetungwa na Fanny Crosby. Ila kuna wimbo ambao napenda sana kuimba na kutafakari. Sio kwamba ni wimbo wangu ambao naupenda kwenye vitabu vya nyimbo, lakini huo unanikumbusha mambo mengi. Unapokutana na changamoto, unapokutana na giza ambayo haieleweki, njoo kwa Yesu. Ukija kwake, lile linaloonekana giza linaonekana mwanga. Wengi tumekuwa tukiimba kwa tuni nyingi, lakini mimi napenda kuimba kwa tuni ya Fanny Crosby mwenyewe. Waadventista na sisi hatuimbi kwa tuni hiyo, lakini Fanny Crosby mwenyewe aliyotunga amekuwa akiimba kwa namna hiyo. Ninauimba huu wimbo kwa tafakari. Najua wewe niambie kitu. Adventista, mpaka Yesu anarudi haitatokea tuwe kama tulivyo leo. Na wakati tulipokuwa na safari na watafuta njia, ninaeleza ya kwamba haitatokea kamwe safari kama hiyo. Inawezekana tukawa na safari ya kwenda mbinguni, lakini tusiwe kama tulivyokuwa leo.
Yes.
Haiwezekani exactly 100% tuwe hivi. Huenda tukaja Mikumi wakawa wameongezeka, ndipo tupite tukiwa nao. Kwa hiyo hawatakuwa tena kama hao.
Lakini huenda tukaja Mikumi, huyu binti wa Mama Rukia asiwepo, akawa mwingine. Lakini cha ajabu na kibaya zaidi ambacho wakati fulani ni kigumu kutafakari, huenda tukaja Mikumi, mmoja wetu asiwepo na tukaonana mbinguni. Hayo yapo. Kwa hiyo ninawatia moyo na kuwaombea mnapokuwa katika kazi zenu. Unaona yule bwana aliyekuwa na deki pale choo. Wanasema ukifikiri kazi yako ni ngumu, kuna ambao ni ngumu zaidi. Yaani kuna ambao wanapoenda kazini hajui kama kesho atarudi.
Kweli, kweli.
Na hayo yote ni Mungu anaruhusu. Na anapokuruhusu, kama nilivyosema ya kwamba haruhusu jambo kwa bahati mbaya. Mungu anaporuhusu jambo ni ama anataka uimarike, ama anataka utoke mahali ulipo, ama anataka utambue udhaifu ulio nao. Na kwa mtindo huo hata Mungu kuturuhusu tuwepo hapa sote siku ya leo ni kwa sababu ya mapenzi yake. Changamoto ni kuelewa mapenzi ya Mungu. Ukitafakari kisa cha Fanny Crosby utagundua kwamba ingekuwa ni Kiafrika Afrika, huenda kazi pekee ambayo angeweza kuifanya Fanny Crosby ni kazi ya ombaomba. Lakini Mungu anageuza na kuwa chombo muhimu sana cha kutumika katika maisha yake. Nitakapoimba huu wimbo namba utafakari tu, nitauimba kwa tuni ya Fanny Crosby. Yesu aliniita njoo, la iko kwangu. Nikuhakikishie tu ya kwamba la pekee iko kwa Yesu.
Amina.
Na pengine nasema kwamba Yesu aliniita njoo, dunia igiza, kuitazama nuru kumaliza.
Naam. Sasa mtazamaji hapa.
Nilikwenda kwake mara, yeye jua langu, ni kila wakati mwanga safarini mwangu. Na ni kweli kwamba anapotunga Fanny Crosby wimbo, hakuna chochote alichokuwa anakiona zaidi ya wiki tatu alizoziona katika ulimwengu huu. Lakini kwa kuwa kwa Kristo, anasema Kristo alikuwa taa yake, alikuwa nuru kwake, alikuwa mwangaza kwake. Na hebu tafakari huu wimbo unapouimba pamoja nasi tunapokuwa tunamaliza safari yetu, na Mungu atutie nguvu. Imekuwa ni sabato ya aina yake, lakini basi Yesu aliniita njoo, raha iko kwangu. Kichwa chako ukilaze kifuani mwangu. Nilikwenda kwake mara sana, nilichoka, nikapata kwake raha na furaha tena. Alikuwa amekata tamaa, lakini aliporudi kwake alipata furaha tena. Yesu aliniita njoo, kwangu kuna maji, maji ya uzima bure, unywe uwe hai. Nilikwenda kwake mara na maji nikanywa, naishi kwake na kiu kamwe sina tena. Yesu aliniita njoo, dunia igiza, kitazama nuru za kumalizia. Nilikwenda kwake mara, yeye jua langu, ni kila wakati mwanga safarini mwangu. Yesu aliniita njoo, raha
Iko kwangu,
kichwa chako ukilaze kifuani mwangu.
kilaze nilikwenda kwake mara sana nilichoka, nikapata kwake raha
Furaha tena. Yesu aliniita njoo
Kuna maji,
maji
maji ya uzima
unywe
nilikwenda kwake mara maji nikanywa, naishi kwake na kiu kamwe sina
tena. Yesu
aliniita njoo
Kitu kimoja, hata ukiudhiwa na Mataba amekupigia simu kali na ngumu, tambua tu Yesu nuru yangu. Amina. Miriam akikuudhi hata katika mambo mengine huelewi, atakupigia na unamweleza, na pengine angevaa viatu vyako angeelewa ulivyo, lakini kwa sababu yeye haelewi, tambua tu yuko Yesu anayeelewa shida yako na changamoto unazopitia. Huyo pekee ndiye akawe kiongozi katika maisha yetu, na huyo pekee ndiye akawe nuru katika njia yetu. Yesu atakung'azia hata katika nyakati ambazo hakuna yeyote anaweza kutia moyo isipokuwa tu yeye peke yake anaweza kutia moyo. Ikiwa hatutaonana kama hivi katika maisha ya dunia hii, Yesu akatutie moyo tukaonane katika paradiso.
Amen.
Na Bwana akaweze kuwa pamoja nasi hata katika nyakati zote ngumu, zenye changamoto na zenye majaribu, lakini yeye atatung'azia nuru yake na taa yake itaendelea kuwa katika maisha yetu yote. Ukisahau yote, kumbuka tu ya kwamba siku moja atakuita atasema, heri Selina uliyepambana kwa ajili yangu, karibu mbinguni pangu, raha yangu ikawe raha yako. Hilo ndio jambo la msingi ambalo la kutafakari kila unapofanya kazi zako na unapokumbana na majaribu na changamoto nzima. Kama ambavyo changamoto ambazo wanapitia hawa wa hifadhi na polini, tambua tu ya kwamba changamoto zako sio kitu, Yesu alishazibeba. Bwana akawabariki. Tuwe na safari njema, tuwe na misho miema Sabato, na wale mtakaoanza safari jioni ya leo, kumbukeni tu ya kwamba kama ambavyo aliwaleta na kuwafikisha salama Morogoro, ataendelea kuwa nanyi katika safari yote na atawafikisha salama kule alipowatoa.